Bwana asifiwe tena watu wa Mungu. Tunashukuru sana kupata hii neema ya pekee kuwa mbele ya watakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe. Na kabla hatujaanza somo letu la leo, nitawasihi tufungue katika vitabu vya Nyimbo ya Wokovu saa 79. Katika vitabu vya Wokovu saa 79. Asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe tena. Ya, tunashukuru Mungu kwa nafasi hii ya kulitoa neno lake. Bwana asifiwe. Kama vile mwimbaji ameimba, siku moja mambo itakwisha. Na kama tuko kanisani na kama tunakuja kanisani mara kwa mara, tunapata mahubiri ya kila aina, ni katika ile kutuandaa ili tuende mbinguni. Hapo watu wa Mungu. Ndio shabaha kuja kanisani mara kwa mara. Wahubiri wanahubiri maujumbe ya kila aina ili mimi na wewe tuwe tayari siku moja tufike mbinguni. Bwana tusaidie sana. Ikiwa kama Yesu alikuwa mimi na wewe siku moja tufike mbinguni. Hiyo ndio shabaha Yesu kutuokoa hiyo. Bwana tusaidie sana. Lakini asubuhi ya leo nitakuwa na ujumbe ambao ile ujumbe ni kwako na kwangu. Ambia mwenzako, jiambie mwenyewe hii ujumbe ni yangu. Jiambie mwenyewe hii ujumbe ni yangu. Usipatie mwenzako hapana, mwambie kama hii ujumbe ni yangu. Bwana msaidie sana. Na somo letu la leo ni habari ya kukataliwa. Bwana msaidie sana. Ni habari ya Kukataliwa. Hii ujumbe inahusu mimi na wewe. Yaani kwa kifupi unasema hii ujumbe ni yangu. Habari ya kukataliwa ni ujumbe la ole, la huzuni, la kusikitisha. Uisikie tu lakini isikutimilikia. Bwana msaidie sana. Kwa lugha nyingine, hii ujumbe inakuja leo inakuwa angalisho kwako na mimi. Ni ujumbe ambao unaleta angalisho kwa watu wa Mungu, inakuja kutuonya. Bwana msaidie sana. Inakuja kutuonya mimi na wewe, sisi ambao watu wa Mungu, sisi ambao tunajitoa mara kwa mara kwa kazi ya Mungu, tunamtumikia Mungu kwa njia mbalimbali. Inakuwa ujumbe inakuonya mimi na wewe ya kwamba inakuwa ujumbe ya ole, ya sikitiko, kukataliwa. Bwana msaidie sana. Kukataliwa maana yake tulikuwa tunakubaliwa, sasa tunakataliwa. Na hii ujumbe haihusu wapagani hapana, inahusu mimi na wewe. Haihusu wapagani hapana. Inahusu mimi na wewe, tunakuwa kanisani, tunafanya kazi ya Mungu, tunafanya huduma mbalimbali. Ndio inahusu habari ya kukataliwa. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Biblia inasema katika Yohana sura 3:16, jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akatoa mwana wake pekee, mwamini asipotee bali awe na nini? Na uzima wa milele. Habari ya kukataliwa ni habari ya huzuni, ni habari ya ole, ni habari ya kusikitisha. Ikiwa mimi na wewe Mkristo tunafanya huduma mbalimbali, tunafanya kazi ya Mungu, ili siku moja ukiwa wakwambie tu ondoka, sikujue. Ni habari ya huzuni. Na ndio maana Mungu alipenda siku ya leo akuonye mimi na wewe kabla ile siku haijafika, wewe namna gani utajiandaa, wewe namna gani utatumikia Mungu, wewe namna utakuwa mbele za Mungu, ili itakapofika usije sema sikujuaga. Bwana tuhurumie sana. Yaani niangalisho kwako na kwangu. Na hii kukataliwa itafanyika siku moja tu. Bwana tuhurumie sana. Jiulize, ulitumikia Mungu miaka na miaka, ulifanya mahuduma kila aina, lakini siku moja tu ukikwambia ondoka sikujue, unakataliwa. Ukulie ufanye nini, itakuwa nyuma mno. Bwana tusaidie sana. Ndio maana ujumbe unakuja kwako na kwangu, ikuonye mimi na wewe tu ya kwamba tusimtumikia Mungu jinsi pasavyo, kukataliwa utakataliwa. Bwana tuhurumie sana. Na si msomaji atusomee Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 17. Tafadhali chuma Biblia zetu watu wa Mungu. Chuma Biblia watu wa Mungu. Chuma Biblia watu wa Mungu, chuma Biblia. Wakorintho wa kwanza mstari wa 9, sura 9 mstari wa 17. Hiyo mstari mmoja tu. Soma kwa sauti.
Nasoma Korinto wa kwanza 9:27 inasema, bali nautesa mwili wangu na kutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Amen.
Rudia tena. Rudia tena.
Bali nautesa mwili wangu na kutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Amen.
Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Huyu ni Paulo, mtumishi wa Mungu. Tunamjua sisi wote historia yake. Ni mtu ambaye alitesa kanisa, alikuwa bandi, lakini wakati alikutana na Yesu akabadilika mara moja na akakuwa mtumishi wa Mungu. Hata katika Biblia unakuta aliandika vitabu vingi. Alitumikia Mungu na alitumikia Mungu sana. Alifanya kazi ya Mungu sana. Aliokoa watu. Alifanya injili, alihubiri watu. Lakini haitoshi tu, wewe tuulize, yeye kama vile mtumishi wa Mungu, kama vile alifanya mahuduma mbalimbali, kupitia watu waliokoka, alifanya kazi ya Mungu. Lakini ilifika muda, yeye kama vile mtumishi wa Mungu alikaa chini sasa. Bwana tuhurumie sana.
Pamoja na kufanya kazi ya Mungu, pamoja na kuokoa watu, pamoja na Mungu kumtumia sana kimuujiza, lakini ilifika muda sasa alikaa chini. Ilibidi sasa angalie namna gani anamtumikia Mungu. Bwana tusaidie sana. Ilifika muda alikaa chini. Akajiuliza sasa itakuwaje? Nahubiri watu, nahubiri watu, watu wanampokea Yesu, lakini mwisho mimi ukataliwa. Bwana turumie sana. Nawaza hapa mtu wa Mungu, nawaza hapa alijifikiri mingi sana. Pamoja na kufanya kazi ya Mungu, mahuduma mbalimbali alifanya, alichapa injili, lakini haitoshi tu, ilifika muda alikaa chini. Akasema itakuwaje sasa? Badala ya kuhubiri watu injili, badala ya watu kuokoka, badala ya watu kumjua Yesu, badala ya wapagani ambao Yesu wanamjua Yesu. Sasa mimi ambaye nilihubiri siku moja sasa Mungu ananiambia ondoka sikujui. Au nifike muda sasa Mungu ananiambie ananikataa. Bwana turumie sana. Ni habari ya huzuni. Ni habari ya moja. Na hii ujumbe ni kwa mtu wangu sasa. Mimi na wewe tuko hapa kanisani. Tunamhubiri Yesu kwa njia mbalimbali. Kanisa ni mfano, ni kama vile mfano wa mwili wa mwanadamu. Yesu Kristo ndio kichwa cha kanisa. Sisi tunakuwa viungo, yaani tunakuwa viungo mbalimbali. Mkono, kichwa, yaani tuko hapa tunafanya kazi ya Mungu kwa chana chana. Kuhubiri injili si pastor tu muita hapana. Tunahubiri kwa njia mbalimbali. Yote ni kazi ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Yaani tunamhubiri Yesu kwa njia mbalimbali. Mwimbaji anaimba, mahubiri naimba tosho ndio kwa ila maneno ndio bora. Yaani hivi tuko hapa tunafanya kazi ya Mungu kwa njia kwa chana chana. Tunaleta watu kwa Yesu kwa njia mbalimbali. Si uchungaji tu. Lakini pamoja na hayo yote, watu wa Mungu tunakuwa mabizi kwa kazi ya Mungu. Kutumikia Mungu si vibaya. Kwa mchungaji si vibaya, kwa mwinjilisti si vibaya, kwa mwimbaji si vibaya, kwa muombaji si vibaya. Tunafanya kazi ya Mungu kwa njia mbalimbali. Lakini makazi tunafaa tujue ya kwamba hiyo kazi haitatuingiza mbinguni. Bwana turumie sana. Makazi tunafanya haituingize mbinguni. Sisi kama tunasema mtu pastor hapana. Kwa pastor hakuna kuingiza mbinguni hapana. Kwa mwimbaji hakuna kuingiza mbinguni hapana. Kwa mwimbaji, kwa mhubiri, kwa nabii hayakuingiza mbinguni hapana. Bwana turumie sana. Haituingiza mbinguni hapana. Bwana tusaidie sana. Ndio maana pamoja na huduma tunafanya, si ajabu tunasikia mtu atuambia ondoka sikujui. Bwana turumie sana. Itakuwa ole na kusaga meno. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Kumtumikia Mungu si vibaya, ni vizuri. Kwa mchungaji ni vizuri, tunafanya kazi ya Mungu. Kuwa shemasi, kuwa mwinjilisti, mahuduma mbalimbali tunafanya ile yote. Ni vizuri, lakini haijatuingiza mbinguni. Bwana tusaidie sana. Mahuduma tunafanya tutalipwa mshahara, tutapewa taji mpaka tufike mbinguni. Bwana tusaidie sana. Kwa pastor ni hapana au kumhubiri, haijatuingiza mbinguni hapana. Mpaka ufike mbinguni sasa hii kazi tunafanya ndio utalipwa. Ndio utapewa taji. Kama ufike mbinguni ni zero. Bwana turumie sana. Sasa jiulize asubuhi ya leo. Kama vile Paulo alifika muda alikaa chini. Jiulize mtumishi mwenzangu, jiulize mtumishi mwenzangu. Miaka mingi umekaa kanisani. Tunafanya mahuduma mbalimbali. Tuko wachungaji, tunahudumia watu, tuko wahubiri, tunafanya injili, tuko waimbaji, tunatoa muda mwingi sana kwa kuandaa manyimbo, tuko waombaji, tunaomba mara kwa mara. Lakini ile yote haituingize mbinguni hapana. Tunahubiri injili watu kwa Yesu, haituingize mbinguni hapana. Sasa ni kujiuliza, pamoja na kuwa mchungaji, pamoja na kufanya mahuduma mbalimbali, pamoja na kuleta watu kwa Yesu, pamoja na kuhubiri injili, pamoja na kuwa busy kila mara kwa kazi ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Kama hatutengeneze maisha yetu, kama hatuachi dhambi, kama tunaendelea kuficha dhambi, kukataliwa tutakataliwa. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Tusome Wagalatia sura 6 7 na 8 natuambia nini pale mtumishi wa Mungu. Wagalatia sura 6 mstari wa 7 mpaka 8 natuambia nini?
Sema,
Wagalatia sura 6, 7 mpaka 8.
7:8 nasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ndio.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Amen.
Amen. Bwana saidie sana watu wa Mungu. Biblia inatuambia kwamba huyu Mungu tunaabudu usiku na mchana. Mungu hazihakiwi. Mungu yeye si mchezo. Hautasema mimi niko mchungaji sasa nifanye vile napenda. Hapana. Hautakia mtu mchungaji hapana. Kama utakuwa mchungaji uache dhambi, kama utakuwa mchungaji wa kiburi, kama utakuwa mtumishi wa Mungu wa kiburi, Mungu hazihakiwe. Ile tabia sasa kile unapata unapaswa vuna. Bwana turumie sana. Hautakuwa mchungaji, hautakuwa mwimbaji, hautakuwa muombaji, unaishi maisha ya dhambi, chote anajibu kwenda mbinguni. Bwana haitawezekana. Mbingu ya watakatifu. Wenye Mungu, mbingu ya watakatifu. Mchungaji anakuingiza mbinguni hapana. Usidanganye, usijifariji hapana. Tunaishi kwa neema, tunaishi kwa neema. Hapana, kwa neema. Mungu asiakiwe. Ile unapanda ndio utavuna. Usidanganye kwamba neema iko, neema iko. Hapana. Ile unapanda unapaswa vuna. Kama utakuwa mtumishi wako na madhambi, hautaingia mbinguni. Mbingu ya watakatifu. Bwana asifiwe sana. Mbingu ya watakatifu. Waliosamehewa, waliotengeneza maisha yao, waliotubu wataingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Mbingu si ya baba yako, si ya mama hapana. Mbingu ya watakatifu. Hautaingia mbinguni mchungaji hapana. Usitarajie kuishi maisha ya dhambi kisha utarajie kwenda mbinguni. Unajidanganya mwenyewe. Unajifariji na Mungu. Mbingu ni watakatifu. Bwana msaidie sana watu wa Mungu. Ndio maana pamoja na kutumikia Mungu, tujiulize tunatumikia Mungu namna gani? Jiulize unatumikia Mungu namna gani? Kufanya kazi ya Mungu si mbaya, kwa mchungaji si mbaya, kwa mhubiri si mbaya, kwa muombaji si mbaya, lakini jiulize namtumikia Mungu namna gani? Kama unatumikia Mungu katika hali ya dhambi, kama Mungu unaficha dhambi, kataliwa utakataliwa. Unatumia sana. Mungu asiakiwe. Mungu sio mchezo. Asiakiwe. Kwa kufanya utumishi yako na unaficha dhambi, utengeneze maisha, kataliwa utakataliwa. Bwana tumie sana. Kataliwa utakataliwa. Mungu sio mchezo. Mungu sio aziaka pale. Ili unapanda unapasha vuna. Bwana asaidie sana watu wa Mungu. Tusifariji watu wa Mungu. Mahuduma tunafanya haitatuingiza mbinguni hapana. Kuwa busy kazi ya Mungu haitupeleka mbinguni hapana. Kuwa mchungaji na kupeleka kuwa mbinguni. Kuwa mhubiri na kupeleka kuwa mbinguni. Jiulize unatumikia Mungu namna gani? Unafanya huduma namna gani ya Mungu namna gani? Namtumikia Mungu namna gani? Natumika kwa wanadamu wanione? Nipendeze wanadamu? Kama utafanya huduma na dhambi ya uache, ndio ukataliwa, utakataliwa. Bwana tumie sana. Usijifariji kwa Mungu. Ndio maana ujumbe ni kwamba tujue kwamba Mungu alitia ujumbe, yani atuarifu mapema, tujue kwamba ile siku itakapofika, kama kujiandaa mapema, kama kutengeneza maisha yako, kama kutubu, kama kuishi maisha matakatifu, utakataliwa. Bwana tusaidie sana. Yaani ujumbe ni kwamba na kwangu tujue kwamba kama tunafanya kazi ya Mungu atubadilike, kama tunafanya kazi ya Mungu atuache dhambi, kama tunafanya kazi ya Mungu tunaficha dhambi, ijapokuwa tunafanya huduma gani, tujue kwamba sisi ni vilalo tu. Bwana turumie sana. Sisi ni vilalo tu. Unaona kilalo? Unaona kilalo kwetu? Watu wanapita. Ile kilalo haita toka pale, iko pale tu. Iko pale tu, lazima watu wavuke tu, lakini kilalo haita toka pale. Najua na sisi kama tuache dhambi, kama tubadilike, kama tuokoke, kama tuishi matakatifu, kama tuogope Mungu, tutakuwa ni vilalo kisha watu tu. Bwana saidie sana watu wa Mungu. Bwana saidie sana watu wa Mungu. Jiulize sasa, hiyo siku itakapofika itakuwaje? Ulitumikia Mungu miaka mingi, ulifanya huduma mbalimbali, ulikuwa busy kazi ya Mungu, ulitoa usiku na mchana, lakini uliishi maisha ya dhambi au kubadilika. Hiyo siku itakuwa ukataliwa tu. Bwana turumie. Jiulize hiyo siku, yani Itafanyika siku moja tu kukataliwa. Sasa tuulize, miaka yote tuliishi kanisani, makazi ulifanya, huduma mbalimbali ulifanya, Yesu akikwambia ukataliwe, utakuwa mgeni wa nani? Bwana turuhusu watu wa Mungu. Utakuwa mgeni wa nani? Shabana ujumbe hii, lengo la kuletea ujumbe yaani ni kujiandaa mimi na wewe tujiandae. Yesu tutakapofika tusipate kiama. Bwana turuhusu sana. Yesu tutakapofika tusikataliwe. Ndio lengo la ujumbe hii ni ya kuandaa kanisa, kutayarisha watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, tujiandae, tutengeneze maisha yetu pamoja na kutumikia Mungu. Tuogope Mungu, tuishi maisha matakatifu. Bwana tusaidie sana. Sasa shida ni kwamba unakuta tunakuwa busy kutumikia Mungu. Si vibaya, hapana. Tunafanya kazi ya Mungu sana, tunatumika sana, tunaomba sana, tunaimba sana, tunamtumikia Mungu sana, lakini tunashindwa kuuliza namna gani tunamtumikia Mungu. Hatuna muda wa kukaa chini kwa tupige kote maisha yetu. Hapana, tuko busy kazi ya Mungu tu. Tunahudumia watu, tunafanya mainjili, tunaomba, tunafunga. Yaani muda mwingi ni ya kazi ya Mungu tu. Lakini hiyo muda ukaa chini sasa, ukae chini ujiulize sasa, namtumikia Mungu namna gani? Niko namna gani mbele za Mungu? Hiyo muda ni wachache wanapata hiyo muda. Ni wachache wanapata hiyo muda, hiyo neema kukaa chini mara kwa mara ya kupiga kote kuangalia maisha yao. Niko namna gani mbele za Mungu? Namtumikia Mungu namna gani? Bwana msaidie sana. Pamoja na kuwa busy na kazi ya Mungu, pamoja na kutumikia Mungu, Mungu atusaidie leo pia tuwe na muda pia kukaa chini ya kujiuliza, ya kujitambua, tunatumikia Mungu namna gani? Tunafanya huduma namna ya Mungu namna gani? Tuko namna gani mbele za Mungu? Bwana saidie sana. Hiyo ndio ya muhimu, watu wa Mungu. Kwa sababu makazi tunafanya haitatuingiza mbinguni, hapana. Haitatuingiza mbinguni. Bwana tuhurumie sana. Hautapewa taji na ukubaliwe na Mungu, haitawezekana. Haupewa taji kufika mbinguni. Lazima ukubaliwe kwanza uende kwanza. Bwana tuhurumie sana. Makazi tunafanya, mahuduma tunafanya, tutapewa taji mpaka tufike mbinguni. Tutapewa mshahara mpaka tufike mbinguni. Hiyo ndio ya muhimu, watu wa Mungu. Ndio maana pamoja na kutumikia Mungu tulize, namtumikia Mungu namna gani? Pamoja na kuwa busy kazi ya Mungu, unafanya kazi ya Mungu namna gani? Katika ya kiburi, katika ya kujionyesha, katika ya kujiinua. Bwana tusaidie sana. Ni kwako na kwangu. Jioni ya leo inakuwa angalisho kwako na kwangu, tujue namna gani tunamtumikia Mungu, tujue namna gani tunafanyia Mungu kazi, kwa sababu hiyo siku itakapofika, hiyo bado kukataliwa itakuwa siku moja tu, haitakuwaka tena. Bwana tusaidie sana. Haiko kwa masomo utasema oh, nilikosa na nafanya deuxième session, oh repêchage. Haitakuwaka. Siku moja tu inaisha. Bwana turumie. Itakuwa siku moja tu, haitakuwaka katika maisha yako yote. Bwana turumie sana. Ndio maana tujitahidi sana watu wa Mungu, tujitahidi sana watu wa Mungu, pamoja na kutumikia Mungu. Tupige kote mara kwa mara, tujiulize tunamtumikia Mungu namna gani? Mungu azihakiwe. Hilo ni pale ndio pasha vuna. Mungu azihakiwe. Mbingu ni watakatifu. Oh, utaingia mbinguni kwa neema. Utaingia mbinguni nani? Utashibisha sababu utaingia mbinguni kwa neema. Unashangaa mwenyewe. Oh, utaingia mbinguni kwa neema, kwa neema, kwa neema, kwa neema. Ni watakatifu wataingia mbingu. Waliofua mavazi yao, waliofua mavazi yao wataingia mbinguni. Bwana tusaidie sana. Hapo nasema na mbinguni na mbinguni. Hapana, mbingu haiko vile, hapana. Mbingu ni watakatifu, ndio wataingia mbinguni. Waliokoka, waliosamehewa, waliotengeneza maisha yao wataingia mbinguni. Hapana kujifariji tu, hapana. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Kila mtu apate Biblia yake. Kila mtu apate Biblia. Kila mtu apate Biblia. Kila mtu apate Biblia yake. Mathayo Mtakatifu 5 mstari wa 8. Kila mtu apate Biblia. Mshafika pale. Mathayo Mtakatifu sura 5 mstari wa 8. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Heri wachungaji wataona ufalme wa mbinguni. Heri wahubiri wataingia mbinguni. Heri waombaji watamwona Mungu. Heri wanabii watamwona Mungu. Biblia inasema vile. Biblia inasema vile. Heri waombaji watamwona Mungu. Biblia inasema nini? Biblia inasema nini? Unaona? Haisemi wachungaji hapana. Haisemi waombaji hapana. Haisemi wahubiri hapana. Haisemi wanabii hapana. Haisemi watu wote hapana. Anasema heri wenye moyo safi ndio watamwona Mungu. Bwana tusaidie sana. Tusijifariji watu wa Mungu. Biblia iko wazi. Heri wenye moyo safi ndio watafanya nini? Ndio watamwona Mungu. Hapana heri wachungaji. Hapana heri waapostoli. Hapana heri wanabii. Hapana heri waombaji. Hapana heri waimbaji. Heri wenye moyo safi ndio watamwona Mungu. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Labda kwa siku ya leo hii ujumbe tuna kama vile ni kama vile mchezo. Lakini siku utakapofika utajua itakuwa nyuma mno. Bwana tutumie sana. Hiyo siku na itakuwa siku moja tu, haitafanyika tena. Hiyo bado ukataliwa tunasema hapa. Itafanyika siku moja tu na haitafanyika tena. Hao kubaliwe wenyewe mbinguni au kataliwe uende motoni. Utaishia pale. Bwana tusaidie sana. Ndio maana hii ujumbe ilikuwa kuna kwangu ni kama vile angalisho, kama vile kukuandaa. Ni kama vile kukupatia onyo juu kwamba pamoja na kutumikia Mungu, pamoja na kuja kanisani kila siku, pamoja na kufanya mahuduma mbalimbali, haijatosha. Tuwe na muda watu wa Mungu wakaa chini mara kwa mara ya kutuliza na mtumikia Mungu namna gani? Maisha yangu ya kiroho namna gani? Nitaingia mbingu namna gani? Kuna muda wa kufikiria mara kwa mara, nitaingia mbingu namna gani? Nitafika mbinguni namna gani? Hapana kutumika tu, hapana kuimba imba, hapana kuimba mbingu. Kwa sababu mahuduma tunafanya tutalipwa mpaka tufike mbinguni. Bwana tusaidie sana. Tutapewa taji mpaka tunafika mbinguni. Sasa tutapewa taji tena ufike mbinguni. Bwana tusaidie sana. Kutumikia Mungu haikuwa vibaya. Useme sasa kutumikia Mungu haikuwa vibaya. Ni vizuri. Lakini kujiulize. Bwana tusaidie sana. Est-ce que mtu anaweza penda kutumikia na asipokee mshahara? Inawezekana watu wa Mungu. Na ndio vile maisha tuliona nayo. Kwa nini sasa tutumike tu kisha siku ya mwisho tukikataliwa? Tunafanya nini sasa? Tunafanya kazi gani? Bwana tuhurumie sana. Tunafanya kazi gani watu wa Mungu? Tuwe busy kila siku kazi ya Mungu. Waimbaji wanapata muda mrefu ya kufanya marepetition. Waombaji wanaomba, wainjilisti wana muda kuingiza watu kwa Yesu. Lakini pamoja na ile siku akwambie ondoka sikujui. Itakuwa ole. Itakuwa huruma, itakuwa ni kilio, itakuwa nyuma sana. Bwana tusaidie sana watu. Bwana tusaidie sana watu. Shabaha la ujumbe huu au lengo la ujumbe huu kwangu ni kwa sababu mimi na wewe sasa tukamate hatua mpya. Bwana tusaidie sana. Tukamate hatua mpya, tusitumike tu, tusifanye kazi ya Mungu tu. Kuwa busy kazi ya Mungu ni vizuri, lakini kuwa busy pia ukaa chini kuangalia maisha ya kiroho. Tunatumikia Mungu namna gani? Tunaishi namna gani? Tunaishi namna gani? Tuna muda pia hiyo kaa chini ya kupiga goti maisha yako. Bwana tutumie sana. Tuambie Mungu atupatie roho ya kujitambua. Bwana tusaidie sana. Roho ya kujitambua inahitajika sana watu wa Mungu. Kujitambua ni mtu aelewe udhaifu wako. Usijifariji ya Mungu hapana. Usijitie mtakatifu na dhambi ya watu. Bwana tutumie sana. Watu wanajua mtakatifu na dhambi ya watu. Unajua mwenyewe tu. Unajifanya unajua mtakatifu na dhambi ya watu. Lakini tuambie Mungu siku ya leo atupatie ile roho ya kujitambua. Roho ya kujielewa. Bwana tusaidie sana. Unapojitambua utajua kama pamoja na kuwa Mkristo, pamoja na kuwa mtumishi wa Mungu, pamoja na kuwa huduma mbalimbali, dhambi fulani mpaka hivi inanielemea. Mungu akupatie roho ya kujitambua.
Mimi yani hii dhambi fulani naelemea. Bwana tusaidie sana. Yaani shabaha ya ujumbe hii ni kuonya mimi na wewe sasa tupate muda tukae chini. Ujiulize, jiulize mwenyewe. Vile pale unajua jinsi ulivyo. Mimi sikujua hapana. Jinsi pale unajijua jinsi ulivyo. Unajua udhaifu wako, unajua hali gani ambayo inakushika. Unajua dhambi gani ambayo inakusumbua. Jinsi ulivyo pale. Ni muda sasa kujiuliza sasa. Katika hii hali ambayo unaishi, Yesu akija, eske ndaenda mbinguni? Jiulize vile mwenyewe. Usijifariji hapana. Ambia Mungu akupatie roho ya kujitambua mwenyewe. Upige kote maisha yako, jiulize sasa hivi niko hapa. Dhambi fulani inanilemea. Usijifariji hapana. Sema dhambi fulani inanilemea. Hii ile inanilemea, ile inanilemea. Ukishajitambua vile utajua namna ya kutengeneza maisha yako. Bwana tusaidie sana. Tuangalie mwimbaji katika wokovu na namba 70. Biblia ya tatu inaimba namna gani pale? Kitabu ya wokovu numero 70, Biblia ya tatu inaimba namna gani pale? Mtumie pale kidogo.
Tunasoma
Unaweza soma na imba soma.
na sauti kidogo. Acha tusome tu. Inasema kama twamwamini Yesu, kama hatufichi dhambi, kama moyo ni mweupe, tutafika mtoni pa mbingu.
Okay.
Amen.
Amen. Bwana tusaidie sana. Kama tunamwamini Yesu, kama tufiche dhambi, kama moyo ni mweupe, tutafika mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kama hatufiche dhambi, yaani kama tufiche dhambi, maana yake unajitambua kama ni mwenye dhambi, unaambia Mungu nisamehe. Na mwisho kusema mara moja, moja kwa moja itakuwa mweupe. Bwana tusaidie watu wa Mungu. Hii ujumbe ni kwako na kwangu. Kama Mungu shabaha sikutuokoa kwa sababu tufike mbinguni. Hakutuokoa ili tukataliwa, hapana. Hakutuokoa ili tuende jehanamu, hapana. Hiyo si mapenzi ya Mungu, hapana, mapenzi ya shetani. Alituokoa mimi na wewe ili siku moja tufike mbinguni. Sasa na safari ya kwenda mbinguni kuna masharti. Hata kama mtu anaona ndani mbinguni afike mbinguni, hapana. Kuna masharti ya kufika mbinguni. Bwana tusaidie sana. Kuna masharti ya kufika mbinguni. Hata ndani ya mbinguni afika mbinguni, hapana. Na kama timize masharti, kukataliwa utakataliwa. Bwana tutumie sana watu wa Mungu. Kukataliwa utakataliwa. Haijali kama unafaa kanisani. Haijali kama unafaa kanisani. Haijali wewe ni pastor, haijali wewe ni bishop, haijali wewe ni mwimbaji, haijali Kama muogopi Mungu, kama uishi maisha matakatifu, kama uishi maisha ya utakaso, kama unaficha dhambi, ndugu yangu, kukataliwa utakataliwa tu. Bwana tuhurumie sana. Kukataliwa utakataliwa tu. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa. Hii ujumbe ni kwako na kwangu. Shabaha ujumbe hii kwa sababu mimi na wewe tujiandae. Haikuja kwa bure tu, hapana. Haikuja kufurahisha, hapana. Inakuja mimi na wewe tujiandae. Mimi na wewe tutengeneze maisha yetu. Mimi na wewe tujue namna gani ya kutumikia Mungu. Ndio shabaha la ujumbe huu. Inakuja yani tutaarifu. Itupatie angalisho. Mimi kama tutujihadhari, ukataliwa utakataliwa. Kwa hiyo watu wa Mungu tunafanya huduma mbalimbali. Tunakuja kanisani kila siku. Haitoshi. Pamoja na Yobu pale. Roho wa Mungu mwenyewe anashuhudia ndani yako. Ni nini? Ni dhambi gani zinatuma ukataliwa? Na mimi Roho wa Mungu mwenyewe yuko hapa. Anashuhudia ndani yako. Akikwambia kwamba ni dhambi fulani zinatuma ukataliwa.
Kwa hiyo ni muda wetu mzuri, tungali na neema kwa juu hiyo siku haijafika, kwa sababu hiyo siku haijafika tungali na neema. Kwa hiyo sasa tungali na muda mzuri wa kujiandaa, tungali na muda mzuri wa kutengeneza maisha yetu, kwa sababu hiyo siku haijafika. Before hiyo siku haijafika, sasa ndio neema tunapata mimi na wewe ya kwamba tutengeneze maisha yetu, tujiweke tayari, tujue namna gani ya kutumikia Mungu, la sivyo kukataliwa, tutakataliwa. Kwa hiyo ningelikusihi mtu wa Mungu, ukisikia neno la kugusa na kusihi usimame mahali ulipo. Kama unasikia unaguswa na neno hili, na kusihi mahali ulipo usimame. Kama neno hili linakugusa, na kusihi mahali ulipo tu usimame, mtu wa Mungu. Hatujui kwa nini ujumbe unakuja siku ya leo. Hatujui kwa nini Mungu alipenda hiyo ujumbe ije kanisani kwa siku ya leo. Kwa hiyo ninakusihi mahali ulipo, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mahali ulipo tu usisikie haya. Naamini ya kwamba Roho Mtakatifu mmoja anakuzungumzia kwamba ni dhambi fulani inakutatiza, dhambi fulani inakusumbua. Kwa hiyo ningekusihi mahali ulipo, mtu wa Mungu, usisikie haya. Ungesimama tu mara moja mahali ulipo. Ni muda wetu mzuri.